Kwanza. Halafu leo jamani, mniache, nimeenda kwa shoga yangu ni bodra nywele anayenisuka, akasema shoga yangu, leo ninakubadilishia msuko. Leo nakusuka msuko ambao haujatokea. Msuko ndio huu hapa. Msuko. Leo nimesuka msuko mpya. Oh. Jamani, habari. Jana ilikuwa ni birthday ya Tanzania Sweetheart Wema Sepetu. Wote tumeona jinsi birthday ilivyodamshia. Sasa bwana, tumeona clip ikitembea mama Wema Sepetu akitema nyongo, akisema kwamba mzazi yoyote hawezi kukubali, hawezi kufurahia mwanaye akiwa anatambulisha mwanaume mitandaoni, hali ya kuwa nyumbani kwa mama au kwa baba hajapelekwa. Sasa bwana, ikasemekana kwamba jana Whozu amechambwa, sio ikasemekana, tumeona amechambwa, amechambika tena. Inasemekana Whozu anaishi kwa Wema nyumbani kwa Wema, sema mtoto wa kiume unaendaje kuishi kwa mwanama? Katema nyongo hapo, inabidi Wema akawa amemaanisha hivi, Wema inabidi akaishi kwa nani? Kwa Whozu, maana yake aolewe. Hakuna watu wamesema ni mama ambaye hana adabu hana nini. Mama yoyote lazima afeel vibaya, aumie kuona mwanamke mtoto wake ni mzuri. Ukimwangalia Wema mtu akija kusema kwamba sio beautiful, sio mwanamke mzuri, ni uongo. Sema sasa watu wanasema umri umeenda, na hakuna kitu kibaya umri kwenda, mwanamke hujaolewa. Mama yako aliolewa, shangazi aliolewa. Sio kwamba huolewi upate wachumba. Kila siku unaonyesha mtandaoni mwanaume, nikaona huyu unatambulisha. Kitu kingine, Wema naye huenda yuko anamsoma Whozu, kwa sababu alishatambulisha wanaume kibao kwa mama yake. Huenda anamsoma Whozu naye asije kawa kama wale waliopita. Sasa hivi alipofikia Wema anahitaji kuolewa, anahitaji kuitwa mume wa mke wa mtu. Sasa bwana, watu wakaanza, waandishi wa habari wakamuuliza Wema, una miaka mingapi? Umetimiza miaka mingapi? No comment. Wakamuuliza Wema ametimiza miaka mingapi? No comment, sijui. Sasa bwana, pale mama yake alivyokuwa na chamba, alikuwepo mtu kajikuta chawa sasa, ambaye ni Gigy Money. Waambie mama, waambie mama. Mama yake na Wema kichwani vikampanda. Na wewe nini? Mwambie mama nini? Wewe umefanya nini? Kelele. Akamnyambazisha Gigi. Kelele, wewe umefanya nini? Mama, mama, wewe umefanya nini? Kamchamba pale na Gigi naye kakaa kimya. Akasema yote na yote naongea haya sio kwamba mwanangu simpendi, mwanangu nampenda sana, ila sipendi kuona anavyodhalilika mtandaoni. Wanaume natambulisha mitandaoni wakati mimi na mjomba wake hatujui. Mjomba wake akatoka kwao, akatoka Iringa kaja kwenye birthday, naye akasema tunadhalilika, tunadhalilika. Alivyotaka kutambulishwa nani? Whozu. Yaani Whozu anatambulishwa pale kwenye birthday wakati mama na wajomba hawajatambulishwa, wamjui, na mdada kashakuwa mkubwa, anahitaji kuolewa, kupewa heshima yake, sio kutambulishwa mitandaoni. Umeona bwana, hilo limepita. Watu wakawa wanajiuliza umri wa Wema. Kuna nani? Kuna cheti cha kuzaliwa nimekiona hapo. Nimeona mitandaoni cheti kimewekwa kwamba ni cheti cha kuzaliwa cha Wema Sepetu. Wema Sepetu kazaliwa mwaka 1990. Maana yake ana miaka 33. Kwa bado sio mtu mzima, bado kama ni 33 bado. Jamani, wale wa vipodozi msikose kununua vipodozi kwetu. Tuna vipodozi vya kila aina ambavyo vitakufanya ugrow, havikuchubui. Kama umeharibika na michirizi, tuna package ya michirizi. Kama umeharibika na makrimu, tuna package ambayo itakurudisha kwenye uhalisia wako. Sisi tatizo tukiwa hatuliwezi, tunakwambia hatuliwezi dada, sawa? Au tumia vidonge, tuna duka pia la dawa ambazo vidonge vitakavyo skin ngozi yako, tunakupa vidonge, tunakupa naweza kupaka. Karibuni sana, popote pale mzigo unakufikia bila shida. Ukituma pesa yako mzigo unakufikia. Binti Kigoma, shangazi yako mimi hapa. Halafu nimepokea simu nyingi sana, watu mnatapeliwa sana mitandaoni. Sisi tunaouza vitu kwa uaminifu, mnaturuka mnaenda kununua mnapojua. Hizo kesi mimi ukiniambia posti fulani amenitapeli mtandaoni, siwezi kufanya hiyo kazi. Isipokuwa tu wewe kuwa makini mitandaoni. Waaminifu tupo, wenye hofu ya Mungu, ambao tunajua nini tumekifata mitandaoni. Asanteni.